Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, nimepata fursa ya kukutana na Mocco Genius. Ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia ni producer ambaye kwa sasa nyimbo nyingi sana tunaweza tukasema ni 99% za nyimbo za wasanii wengi lazima usikie ile jingo yake Mocco Genius. So unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya, lakini kikubwa ambacho kimenifanya mimi niweze kumtafuta ni ngoma ambayo ameweza kuifanya ya Zuchu ya Mauzauza. Tumeona mule biti ambayo imetembea mule ni taarabu fulani hivi, so ikanivutia sana niweze kumtafuta kuzungumza naye mambo mengi ambayo labda tulikuwa tuyafahamu kutoka kwake. So tutapiga naye story nyingi sana, baki na sisi kwa kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. Mocco Genius, mambo vipi?
Poa, nakuaje bro?
Shwari.
Safi kabisa.
Kwanza nataka nikuulize mwaliko tumeupata kwa sababu nyimbo ambayo umeifanya watu wengi wamechukua kwa ukubwa na wengi wamesema labda ni moja kati ya nyimbo ambayo imewafanya watu wengi watamani kwenda kwenye tuseme show hiyo ya Zuchu.
Yeah, na mwaliko nimepata, lakini pia sidhani kama ingekuwa tatizo sana hata kama nisingepata, ningesema sijapata mwaliko kwa sababu nimetengeneza ngoma na nini. Lakini nimepata kwa sababu kama hivyo, mimi Zuchu ni mshikaji wangu sana muda mrefu, alafu tunafanya kazi pamoja, alafu tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ikitokea jambo lake kwa namna moja au nyingine lazima niende, hata kama nisingealikwa mimi hata ningelipia tu, kwa sababu mimi ni mshikaji wangu kwenda kumsupport, kwa sababu unajua this is game bro. Yeah.
Wakati wanafanya ile press conference, Zuchu aliweza kusema kwamba Mbosso ndiye aliweza kumpeleka kwa maproducer wengi na wewe ukiwepo. Tuzungumze kidogo kwa wewe sawa, hata kama mtu anamleta msanii lakini msanii ambaye bado hajafika mjini, hajasikika, kwa upande wako wewe ulimpokeaje?
Alikuwa hajafika mjini lakini alikuwa msanii mkali sana. Kuna tofauti mtu anakuletea msanii alafu msanii tu kwa sababu anapenda muziki. Mbosso alimleta msanii mkali. Kwa sababu unajua mimi katika historia yetu mimi na Mbosso, Mbosso hajawahi kuniletea msanii tofauti na Zuchu. Ni msanii mmoja tu ambaye alimleta kwamba huu msikilize na kitu, alikuwa Zuchu peke yake. Unajua hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hawezi kuniletea kanyanga, yani hawezi kuniletea kitu ambacho hakieleweki. Kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mwanamuziki, anajua muziki mzuri, anajua nani anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo aliniletea msanii ambaye yeye mwenyewe kwanza anamwamini na aliona kama ni noma. Kwa hiyo nilimpokea vizuri kwa sababu alivyokuja nilimsikia alikuwa noma, ya hivyo yani. Yeah.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na skendo ambazo zinakuwa kwa maproducer wengi. Hii ilitembea sana kwamba unapoletewa mtoto wa kike labda msanii wa kike, mara nyingi kunakuwa kuna hivi vitendo labda rushwa za ngono na vitu kama hivyo. Kwanza tufahamu kwa upande wako wewe, hizi mambo unazo?
Sidhani mtu yote kama anaweza akasema anazo. Hata kama mtu angekuwa nazo angesema hana. Lakini mimi ninavyofahamu kurushwa ya ngono ni unyanyasaji wa kijinsia. Sidhani kama nina madhaifu kiasi kwamba ninayemhitaji nisimpate mpaka nikatumia kitu nilichokuwa nacho kuforce kufanya kuwa na mahusiano na mtu. Mimi naamini sio handsome boy, lakini na uwezo wa kuwa na mahusiano na msichana ninayemtaka mimi kutokana na vile ambavyo Mungu ameniumba, au labda ndo huyo ndo riziki yangu nitakayejaliwa. Sasa siwezi kusema natumia career yangu vibaya, naitumia kama fimbo kuchapia watu na nini. Siwezi kufanya kitu cha design hiyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi naona ni kitu kizuri au kitu ambacho labda naweza nikajivunia eti kwamba mimi producer labda nikitaka dem nampata kupitia production na nini, kwa sababu mimi ni kazi yangu unajua. Yeah, kwa hiyo mimi nafanyaga kazi tu, yani kwenye kazi nafanya kazi, nikikuhitaji tuta play part nyingine, haitokaa kwenye kazi. Unajua hivyo, haiwezi kuwa kwamba eti kwa sababu wewe ni msanii mimi ni producer basi itabidi nikurubuni kwa namna moja ya kazi na vitu kama hizo hapo. No, siwezi kufanya hivyo.
Sawa, tukielekea kwenye hii ambayo inaitwa I Am Zuchu, nataka kidogo nisikie mambo ambayo wewe unaweza ukayazungumza kwa Zuchu, kwa sababu wengi wamezungumza. Wewe kama producer mpishi ambaye unapika beat kali, unapika beat za wasanii wengi, tuzungumze kidogo kuhusiana na Zuchu kwa sababu ni msanii sawa mkali, lakini toka ametoa ngoma zake zile zote mpaka hii ya Mauzauza ambayo ndio imekuwa ya mwisho mpaka sasa kuelekea kwenye hii sherehe ambayo anaenda kufanya, unaweza ukasema nini kuhusiana na huyu msanii?
Mimi naweza kusema baraka. Ni baraka kwa sababu anatakiwa amshukuru sana Mungu. Na aifurahie nafasi ambayo yuko nayo, lakini pia aishukuru sana management yake kwa sababu naona kama inamfanyia kitu kikubwa sana. Unajua hivyo, kwa inamfanyia kitu kikubwa na kila sababu ya kushukuru. Lakini pia kama Watanzania tufurahie kwa sababu tumepata ingizo jipya kwenye tasnia. Tumepata kitu ambacho kinaweza kikatufanya na sisi tukajivunia, tunaongeza wingi wa wasanii na vitu kama hizo. Na nikisema nizungumzie siku yake, Mimi nadhani pia ni furaha kwa Watanzania wote. Kila mtu anafurahi kwa sababu tunaona kabisa kuna kitu, lakini pia kama sasa hivi corona zimeisha, mama matamasha yameanza kuwa na tunaona matamasha ya live tofauti na mwanzo ilikuwa karantini unafanya nyumbani kwako. Ya, kwa wakati umefika sasa hivi kama hivi tukusanyike tuko pamoja tu tukasupport, kwa sababu tukimsupport Zuchu tunaisupport game ya Tanzania kwa ujumla. Tukiijaza Mlimani City na maana tumejaa Watanzania kwa sababu ya kumsupport Mtanzania mwenzetu. Tusisubiri mpaka msanii mwingine atoke nje aje Tanzania tujaze ukumbi aende akajisifie kwao kwamba nilienda Tanzania nikajaza. Tuonyeshe mfano hapa hapa kwamba alikuja, sisi tukashow love na tukajaa tukafurika. Unajua hivyo inakuwa kitu kikubwa, kitu kizuri. Na mimi always namsupport kwa sababu ni mshikaji wangu, ni msanii mkali sana. Yep.
Tukizungumza mbali na wasanii wa kike wengine wanafanya vizuri sawa, lakini baada ya Zuchu kutoka tumeona kuna story nyingi sana, watu wamekuwa wakimcompare na wasanii mbalimbali. Kwa upande wako wewe labda unaweza ukasema ni utofauti gani ambao anao na wasanii wa kike ambao wapo, hatusemi kwa ubaya, lakini utofauti ambao wewe unauona.
Kwanza kumcompare, mimi nadhani ni mitazamo ya watu na huwezi kuzuia mitazamo ya watu. Watu kama wanamcompare ni kitu kizuri kwa sababu watu mashabiki ndio wanaona. Unajua sisi kuna muda tunasimama kama watendaji tu. Lakini wapo ambao wao ndio wanapokea, wanasikiliza, wanafanyaje. Wao ndio waga wanacompare, na ukiwauliza pia wanakuwa na sababu zao za msingi na vitu kama hizo. Lakini mimi nadhani Zuchu ni msanii ambaye ana muziki wake na ana nafasi yake kwenye game. Kwa sababu ukimcompare mtu means ni kwamba anakuja kureplace pengo la mtu fulani. Lakini amekuja na muziki wake na naamini atakuja kufanya maajabu yake, na anafanya always. Tunaona mpaka sasa hivi ni muda, sio muda mrefu, lakini tunaona amekuja na kitu huwezi kusema anaimba kama fulani, hajakuja na kitu cha design hiyo. Labda sasa hivi atokee mtu tuseme anaimba kama Zuchu, unajua hivyo. Yeah, kwa hiyo anafanya kitu chake na anafanya kitu kizuri. Yeah.
Tuzungumze sasa kwenye utengenezaji wa Mauzauza, ni taarab. Kwanza ni mara yako ya ngapi unatengeneza beats za aina hii?
Ile sio taarabu typical, ule ni mduara kwa sababu nani ni muziki tu wa mwambao. Na ukiwa kama producer kuna wakati hautaki kusema mimi muziki unafanya, muziki usifanye. Na ndio maana ukuta mimi siku nikiamua napiga zuku, napiga zuku typical ina sound kama zuku. Nikipiga mduara utausikia mduara kabisa. Nikipiga beat ya crank utasikia crank kabisa. Kwa sababu ndio watu wataona wewe ni producer. Unajua sio beat maker na vitu kama hizo, unaweza ku create na kufanya vitu vingi zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa changamoto kwa sababu ni muziki ambao mimi nafanya na nafanyaga, kwa sababu mimi nafanya muziki yote. Yeah.
Tunafahamu wasanii wengi wanapokuwa wanatengeneza wakiwa booth na vitu kama hivyo, kuna changamoto. Vitu gani ambavyo ulikutana navyo, kwa sababu alikuwa pia na mama yake legend Khadija Kopa? Vitu gani ambavyo kwako ilikuwa ni moment ya kufurahisha, lakini moment pia ambazo ulipitia ngumu ili kuweza kufanikisha kazi hiyo?
Moment ngumu ni kwamba siku tuna record Zuchu alikuwa amechoka sana. Kwa sababu alikuwa ametoka ku launch ile EP yake, ametoka kutambulishwa. Ule usiku ambao alitoka kutambulishwa ndio tukarudi studio kwa ajili ya kufanya session. Kwa hiyo sauti ilikuwa imekauka. Cha kwanza alikuwa amechoka sana. Cha pili wimbo haukuwa umeandikwa. Wimbo ukatakiwa uandikwe pale pale studio. Lakini pia kitu kingine, wimbo ulitakiwa uishe siku ile ile usiku. Asubuhi wimbo uwekwe kwenye uingizwe katika EP na nyimbo zote ziuploadiwe kwenye platform. Kwa hiyo changamoto ilikuwa hiyo. Kwa hiyo ilitubidi tutengeneze wimbo ule ule usiku na mama akiwepo na boss kabisa Diamond mwenyewe na Mbosso, tulikuwa pamoja pale. Kwa hiyo tulitengeneza wimbo ule usiku, uliandikwa ukafanywa kila kitu usiku. Na mimi nilikaa nikaumix mpaka saa 2 asubuhi ndio wimbo uliisha. Kwa hiyo saa 2 asubuhi nilikabidhi project, mimi nikaondoka zangu home kwenda kulala, na mimi nimelala, nimeamka saa 6 nakuta ule wimbo umepanda pale juu. Yaani asubuhi nimetoka kukabidhi, nikaenda kulala, nilipoamka wimbo nakuta tayari upo kwenye trend. Kwa hiyo ikawa ni moment nzuri kwangu kwa sababu zile katika ile EP mimi nimefanya nyimbo tatu. Katika nyimbo tatu nyimbo zangu mbili zikawa zipo kwenye trend kwa siku moja. Kwa hiyo ikawa kitu kizuri pia kwangu mimi. Yeah.
Kufanya kazi na Khadija Kopa, najua sijui kama ushawahi kufanya naye kazi.
Tulisha kufanya before, tulisha kufanya wimbo wa Romy Jons. Kuna ana project yake tulifanya na wengi wengi kidogo, upo nadhani ukitafuta unapatikana. Yeah.
Labda kufanya kazi sasa pamoja na mtoto wake, wewe kuna kitu gani ambacho unakiona combination yao, jinsi ambavyo wameimba, kwa upande wako wewe as a producer, kitu gani ambacho unakiona?
Sasa tukimzungumzia mama ni legend, unajua. Yaani ukimzungumzia Khadija Kopa sio tuseme unamzungumzia nani kwenye generation hii. Msanii mkubwa, yani msanii mkubwa ana experience na vitu vingi ambavyo sisi hatuna. Mnaweza mkawa mnasumbuka kupata neno moja tu la kawaida, afia kati ya neno lake mkasema si mbona tukulifikiria muda wote. Kwa sababu ni mama. Yule ni wale wa mama kabisa wa Kiswahili, wanakijua vizuri Kiswahili, unajua hivyo, wanajua neno hili ukilipindua hivi linakuwa tusi, ukilipindua hivi linakaa vizuri, ukilipindua hivi linakuwaje. Unajua hivyo? Yeah, kwa hiyo kufanya kazi na mama, lakini lazima utaenjoy tu. Of course nafanya kazi na mtu ambaye mimi namsikia toka nikiwa niko mdogo.
Unajua moja ya furaha kubwa sana za maproducer watu wengi hawajuagi ni msanii alikuwa anamsikia toka akiwa mdogo, anaimba, anafanyaje, anafanyaje. Leo amekuwa mkubwa, anafanya naye kazi. Kwa hiyo kuna ipo hii ni sehemu ya ndoto yake anaitimiza pale. Yeah, hivyo.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Unaweza ukaniambia wakati unafanya kazi zako labda hizo mbili tatu ambazo umeshafanya na Zuchu au pamoja na ushikaji ambao uko naye, kuna udhaifu gani ambao wa kibinadamu ule ambao kila mtu anaweza akasema bana huyu udhaifu wake ni kitu fulani kwa Zuchu?
Kwa nani sasa? Inawezekana madhaifu yuko nayo, lakini wakati mimi nafanya kazi sikuwa nachunguza sana madhaifu yake. Lakini pia sidhani kama ni wakati mzuri sasa hivi kuzungumzia madhaifu ya Zuchu baada ya kuzungumzia sifa zake nzuri. Nikizungumzia madhaifu means ni kwamba nataka nionyeshe vitu ambavyo labda havikutokea kuonekana. Lakini mimi pia hakunionyesha madhaifu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na madhaifu ya kikazi nadhani ni siri tu za ndani, siri za ofisi. Lakini nikisema perfect, yani anafanya yeye akosei, huyo ni malaika. Lakini nadhani mazuri yake ni mengi zaidi na anafanya vizuri. Kwa hiyo madhaifu na nini na nini sikuwa nayazingatia. Labda kuanzia sasa hivi nikaanza kuchunguza madhaifu, siku nyingine nitakwambia.
Sawa, kwa jinsi ambavyo unaona na jinsi ambavyo anafanya kazi, unamuona wapi? Jicho lako linaona wapi kwa msanii huyu wa kwetu Zuchu?
Haraka tu mpaka sasa hivi ameshafika mbali. Kuna yani lipo gepo amelipiga tayari. Yani alipoanza tu papa, yani hatua yake ya kwanza, hatua ya kwanza hapa, hatua ya pili posta alichokifanya. Kwa hiyo tunaweza tukaona hatua atakazozitambuka baada ya hapa. Mimi nachoamini show yake ya Mlimani City ikiisha, tutakuwa tunazungumza vitu vingine tena tofauti na hivi tunavyozungumza sasa hivi kuhusu Zuchu. Kwa hiyo kila la heri, Mwenyezi Mungu akamfungulie milango yake ya riziki inshallah. Yeah.
By the way, tuzungumze sasa kidogo kuhusiana na wewe sasa as a producer. Plan zako, plan za maproducer wengi waga hatuzifahamu kwa sababu tunapowatafuta ni kwa sababu unakuta amefanya ngoma hit ndio tunamtafuta. Kwa upande wako wewe plan zako zikoje as a producer?
Mimi nina plan nyingi sana. Nina plan nyingi, lakini plan ni rasmi kwa sasa hivi ni zile ambazo tayari zimeshakuwa zimeonekana. Kwa sababu je, plan mara nyingi ni wazo la mtu. Anawaza kufanya nini kwa wakati gani na vitu kama hizo. Labda maproducer wengi hawapendi kuweka plani zao hadharani au watu wengi, kwa sababu plani yake ndio maisha yake ya baadaye, ndio future yake na vitu kama hizo. Kwa anaona akikwambia plani yake ina maana amekupa future yake, ameiweka future yake kwenye public. Unajua hivyo. Lakini nawaza vitu vingi na ni kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla, kwa ajili ya career yangu, familia yangu na vitu vingine. Nasema watu waniombee kwa sababu wananisupport sana, wanasupport muziki wangu, wanasupport ninavyofanya. Kwa hiyo wakiendelea kunisupport, plans na vitu vingine vingi vitaonekana baadaye inshallah.
Natumaini hili swali ushaulizwa na watu wengi sana, labda ni wasanii gani ambao kwa sasa labda unatamani kufanya nao kazi tena, hata kama ushafanya naye way back, unaona kabisa huyu nikimtengenezea mdundo fulani itakuwa poa sana kwa muda huu.
Kwa niliofanya nao wote natamani nirudie kufanya nao kazi. Yaani kila siku tunafanya kazi. Na ambao sijafanya nao wote nawawish, kwa sababu kila msanii ana nafasi kwenye sanaa yangu. Yaani kwenye safari yangu ya muziki. Kila msanii nikifanyaga naye kazi, kuna kitu anakiongeza, kuna wakati hata yeye mwenyewe asione, kuna wakati hata asiwe star, akawa tu msanii tu wa mchanga wa kawaida. Tukafanya wimbo, wimbo ukatoka, mtu akanipigia simu, bwana kuna ngoma dogo fulani umefanya kubwa sana, tuje tufanye kitu mwanangu. Kwa hiyo mimi sidharau kazi ya mtu, siwezi kusema huyu na huyu ndio hawa ndio natamani nifanye nao, na maana wengine wasitamani sasa, ni hawa wengine siwatamani tena kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi natamani kufanya kazi na watu wote, yaani kila rika, wasanii wote, wakubwa, wadogo, wa ndani, wa nje. Natamani kwa sababu naamini kila ninavyozidi kufanya kazi nyingi ndio hatua zangu za ukuaji zinaongezeka. Ndio.
Ni wasanii gani ambao waga ukitengeneza beat unaweza ukasema huyu ngoja nimtumie asikilize, anaweza akafanya kitu?
Mimi kidogo niko tofauti kwenye jambo hilo. Mimi mara nyingi sio mpigaji beat. Mimi sipigi beat mara nyingi. Mimi mara nyingi huwaga mtu tunafanya session, tuna book session, tunafanya project. Ile ya kupiga beat nyingi afu natumia tumia wasanii, mimi kusema kweli sio, yani sifanyagi mara nyingi hivyo. Kwa hiyo kidogo ni tofauti. Yeah.
Ushawahi kuibiwa mdundo?
Hapana, mimi sijai kuibiwa. Yeah.
Labda kuona labda huyu kapita kwenye melody zangu.
Ni kawaida hivyo, ukitaka kuvijaji utakuwa unagombana na watu kila siku, kwa sababu muziki wenyewe huu unajirudia, unajua si hatufanyi kitu kipya. Sisi tunafanya marudio ya watu ambao washafanya, kwa sababu unajua mwaka 2020. Yaani tushaishi miaka 2020 kwenye hii dunia. Huwezi kufanya kitu kipya umeenda umekicreate wewe kwa sababu ya producer. Producer nani yani wewe? Tunafanya vitu vile vile. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kafanya, unaona kabisa mtu alifanya sio makusudio yake ndio alicreate kwa wakati huo. Huwezi kumlaumu. Hamwezi kama mnashindana. Game yenyewe ya Bongo haijakuwa kubwa kiasi hiko. Kwa hiyo kuna wakati mnafanya vitu kama Watanzania mnasapotiana tu. Ni vitu vya kawaida tu.
Kwa faida ya mashabiki zako, Mocco Genius ilikuwaje mpaka ikawa hivi? Tunaongelea jina hapa.
Sijakupata vizuri.
Yaani jina lako yani ilikuwaje? Kwa sababu unakuta wasanii wengi unakuta huyu anajiita jina fulani kutokana na labda amepewa mtaani. Wewe unajiita Mocco Genius au ndio jina lako kamili?
Yaani Mocco Genius, Mocco ni jina langu kati ya majina yangu ya utotoni, yaani ni jina langu la asili. Kwa moja ya majina yangu ya kwanza ya kuzaliwa ndio hilo jina langu la kupewa kabisa na wazazi wangu. Genius ni AKA Genius, unajua tena ile watu wanakuona labda wanakuona kama chalia afu unafanya vitu vikubwa. Ah, sema udogo Genius huyu. Udogo sema ana kitu atakuwa genius. Zinakuja kwa hiyo limekaa muda mrefu genius genius genius. Nikaona hii tukiunga hapa kwenye Mocco hapa ya Mungu mengi.
Ya swala la kizushi najua utanijibu pia ki producer zaidi. Nataka uniambie nyimbo angalau tatu ambazo unazikubali kutoka kwa Zuchu.
Raha ile, Kwaru na Mauzauza, tatu umesema.
Safi. Neno kwa mashabiki lakini pia ushauri kwa Zuchu ambaye ni msanii ambaye ana saizi tuseme anakimbiza sana.
Ah, vitu vingi sana nishamshauri. Tunashaurianaga mara nyingi tukionana hivi na nini. Hapa nitakuwa na washauri wa Tanzania. Lakini yote kwa yote mimi nampongeza tu, tuendelee kufanya kazi. Naamini vitu vingi vizuri vinakuja kwa ajili yake. Na kwa ajili yangu mimi na mashabiki wangu na sanaa yangu kwa ujumla, watu pia waendelee kunisupport. Mimi sinaga vitu vingi nadhani kwenye maongezi, so mjuzi sana wa mazungumzo, lakini kazi zangu ndio huwa zinazungumza, na napendaga mara nyingi iwe hivyo, watu waone kazi zangu, kazi zangu ndio zizungumze. Instagram Mocco Genius, MOCCO Genius, ile ya kawaida ya mtu mwenye akili nyingi.
Basi sawa, mimi nafikiri tukizungumza mengi sana tutakosesha watu kufanya kazi hapa kwenye studio ya Mocco Genius. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na Zuchu, ngoma ya Mauzauza na vitu vingine kama hivyo. Endelea kusubscribe ili kuendelea kutupata zaidi, lakini pia usisahau tu kutani on notification kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update zote. My name is JS and always Bongo Touch is my family.